Taasisi ya Al-Hikma Foundation imefanikiwa kuwalipia mahari vijana 70 na kufanikisha kufunga ndoa jijini Dar es Salaam, ambapo katika hafla hiyo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa dini pamoja na serikali. Itakumbukwa katika mashindano ya 23 ya usomaji Quran Afrika yaliyofanyika jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa taasisi hiyo Sheikh Nurdin Kishk alihutubia akisema wanatarajia kugharamia ndoa ya vijana kama sehemu ya programu yao ya kuleta manufaa kwa jamii kupitia mashindano hayo, na sasa ahadi hiyo imetimia.
Al-Hikma Foundation imefanya kazi kubwa sana katika kuangalia matatizo ya watu, matatizo ya vijana na kuondoshea matatizo yao. Haya ni katika mambo ya khair. Kwa hiyo nampongeza Sheikh Said Al-Ahdali, yeye na taasisi yake kwa jambo kubwa hili ambalo amelifanya. Al-Hikma Foundation ikisimama na mambo kama hayo, maana yake mmemsaidia kiongozi wenu wa juu. Kiongozi wa juu kazi yake ni kuhimiza, kutoa miongozo, na wewe unafanya kwa juhudi kubwa sana. Sijakuona hata siku moja kunifuata ukanieleza jambo la kipuuzi au jambo lisilokuwa na maana. Sijawahi kuona hata siku moja. Hata nikikuona najua huyu ana jambo huyu, na litakuwa jambo lenyewe lina manufaa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akuhifadhi wewe na ndugu zako na jamaa zako, na hifadhi taasisi ya Al-Hikma Foundation. Ndoa sio jambo tu la kiada hivi la kidasturi katika Uislamu. Ndoa ni ibada. Kwa hiyo muone kwamba nyinyi mmepewa mafunzo, mmepewa maelekezo katika swala la ibada. Mkisimama namna hiyo, Mwenyezi Mungu atawafikisha insha Allah Taala. Sasa Al-Hikma Foundation chini ya uongozi wa Sharifu Said Abdul Qadir Al-Ahdali na ndugu yake Nuruddin Kishki wamefanya kazi kubwa sana ya kuwaondolea ubachela. Ubachela ambao kumbe kama utakuwa unakufa kabla hujapata bahati hii ya kuoa, unaingia katika msemo huu wa Mtume sallam, ambao kwamba huyu mshairi amefanya iktibasi ya maneno ya Mtume akaleta katika mashairi akasema, aradhilul amwat uzabul bashar. Mimi binafsi nakuombeni Mungu ajalie ndoa zenu ziwe za khairi, ajalie baraka katika ndoa zenu, ajalie baraka katika maisha yenu, ajalie baraka katika riziki zenu, na Mwenyezi Mungu awakunjulie zaidi riziki zenu, na Mwenyezi Mungu ajalie maisha yenu yawe mazuri baina yenu na wake zenu, na Mwenyezi Mungu ajalie kizazi kilichokuwa chema kitakachokuja kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Hawa wanapata tabu, wanaona wanacheleweshwa na mdadi umewashika, na leo ndo halali yao. Na leo Mwenyezi Mungu mbingu zote zinakuwa wazi kwa kitendo hiki cha ndoa na uhalali sasa kukaa na mwanamke na kukamilisha ratiba za mke na mume. Leo ndo mmehalilisha. Kwa hiyo Kishki na Sheikh Abdul Qadir, hongereni sana kwa kazi kubwa mlioifanya, na wale ambao wamechangia shughuli hii hongereni sana. Na Mwenyezi Mungu ndoa hizi za leo na zingine zote azipe baraka. Uzinifu huleta ufukara, watu wengi hawajui. Lakini tazama katika maisha yako mambo unayofanya kwenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu ya ndoa, utajikuta huko nje unagharamia nyingi zaidi ya nyumbani kwako, sababu utakojipendekeze kwa mtu, kwa mali zako zote unazipeka huko, na huyo unempelekea wewe hauko peke yako, mnapeana zamu tu ndani. Kwa hiyo leo mmeoa, mtaozeshwa, kaeni na wake zenu kwa amani. Mkigombana msilitoe nje.
Malizeni wenyewe kwanza ndani kwa subra. Na mwanamke anataka maneno mazuri, tumeambiwa hapa.
Ndoa hizi inshallah zitafungishwa kwa kumi kumi. Tutawaita mashekhe 10, watasogea hapa mbele, watageukiana na mabwana harusi 10. Bwana harusi tayari ana karatasi, shekhe akishakaa mbele yake atamkabidhi karatasi ambayo inaonyesha majina yake kamili, majina kamili ya mke wake mtarajiwa na walii na kadhalika.
Unaitwa nani baba?
Naitwa Muhammad Bakari Likupete.
Muhammad.
Bakari Likupete.
Unayemwozesha leo anaitwa nani binti?
Anaitwa Latifa Muhammad Bakari Likupete.
Ukoje naye?
Ni mwanangu, binti yangu.
Ni binti yako. Haya, unayemwozesha mwanaume leo nani?
Anaitwa
Yaani mkweo leo nani? Ukuambiwa tokea mwanzo anayeoa binti yako nani?
Shamte Nasoro.
Shamte.
Shamte Nasoro.
Muite tokea jina lake, muite Shamte Nasoro Mpulula.
Shamte Nasoro Mpulula.
Kia labbaika au naam.
Naam.
Mwambie nimekuozesha binti yangu Latifa Muhammad Likupete
Nimekuozesha binti yangu Latifa Muhammad Likupete kwa mahari iliyokubaliwa.
kwa mahari iliyokubaliwa. Sema nimekubali, nimemuoa binti yako Bi Latifa binti Muhammad Likupete.
Nimekubali, nimemuoa binti yako Bi Latifa binti Muhammad Likupete.
Tayari nyinyi.
Barakallahu lakuma wa baraka alaykum.
Takbir! Takbir!
Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakuma fi khair. Ni ndoa ya Babu Ali, kijana wa Temeke, kijana wa Mombe Yanga, tena Yanga lialia, ndio utajua kama Temeke wa makeke, vijana wake vijana wa makeke, ukikaa vibaya watakupiga mateke. Babu Ali, Sharif Abdul Qadir atakufungisha ndoa kwa Kiarabu. Kinapanda? Kinapanda. Hebu sema kwanza. Kinapanda?
Inshallah.
Takbir. Haya.
Bismillah, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Wassalatu wassalam ala rasulillah.
Wassalatu wassalam Ala rasulillah.
Ali Ismail uzawijuka
Ali Ismail na kuozesha binti yangu Gifti Saidi kwa idhini
wakilati Jifti biidni wa ridhaha
kwa ridhaa yake.
Hal qabiltaha
Umekubali kumwoa
zawjatan laka
kuwa mke wako?
Naam.
Naam.
Qabiltu
Nimekubali kumuoa Gifti Saidi kwa mahari tuliokubaliana.
zawajaha Barakallahu lakuma wa baraka alaykuma wa jamaa bainakum fi khair.
Takbir.
Mashallah.
Takbir.
Watukufu wa Islam, hii ni mfano au ni ndoa tatu zilizofungwa kwa spika, lakini sasa hivi zitafuatia group 7 watafunga ndoa 10 10, halafu ya mwisho itamaliziwa na watu 7 waliobaki ukitoa hawa watatu.
Takbir. Haya, tunaendelea. Hussein Omar Machakos. Hussein Omar Machakos anayeolewa ni Thuwaiba Saidi Masare. Hawa anayeoa na anayeolewa kila mmoja ana shahidi wake, wana uwezo wa kusogea hapa kwa lengo la kusikia pia. Wali wa Thuwaiba Saidi Masare. Anayefuatia Shomari Juma Katundu. Shomari Juma Katundu anayeolewa ni Ziada Abdallah Mpame. Ziada Abdallah Mpame, wali wake yupo, mashahidi pia wanaweza wakasogea. Anayefuatia ni Suleiman Kudrak Zafar. Suleiman Kudrak Zafar anayeolewa ni Mariam Sikudhani Mikidadi, wakala yupo wa walii.
Anayefuatia ni Rashid Muhammad Chopoti. Wali wa Mariam Sikudhani Mikidadi. Wali wa Mariam Sikudhani Mikidadi. Anayefuatia ni Ramadhani Adamu Yusuf, anayeolewa ni Saida Kajala Chepa, kadhi atatawalia. Ramadhan Adam Yusuf, anayeolewa ni Saida Kajala Chepa, kadhi atatawalia. Wali wa Mwanaisha Muhammad Abdallah. Wali wa Mwanaisha Muhammad Abdallah. Baada ya kumalizika kundi hili, mashekhe watarudi katika viti vyao, tutaita kundi lingine la mashekhe. Tatu Abdallah tunamuomba wali wake. Tatu Abdallah Ligunga, tunamuomba wali wa Tatu Abdallah Ligunga. Wali wa Tatu Abdallah Ligunga yuko wapi? Naomba anyoshe mkono. Mashahidi wasogee pamoja nao kushiriki